Februari 15 mwaka 2021, taarifa iliyofika mezani kwetu inaeleza kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewasomea maelezo ya awali wanachama wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA. Watuhumiwa hao ni Halima Mdee, Ester Bulaya mbunge wa viti maalum, Jesca Kishoa, Boniface Jacob, Henry Kilewo, Yohana Kaunya, Patrick Assenga, Kedmony Mhembo, Mshewa Karua, Athumani Hassani pamoja na wengine zaidi ya 15. Washtakiwa hao wamesomewa maelezo ya awali na wakili wa serikali mwandamizi Mkunde Mshanga akisaidiana na wakili wa serikali mkuu Renatus Mkude sambamba na wakili wa serikali Faraji Nguka mbele ya hakimu mkazi mkuu mahakama hiyo Huruma Shaidi. Kabla ya kusomewa maelezo ya awali, wakili Mshanga aliwakumbusha washtakiwa juu ya mashtaka yanayowakabili, ambapo imedaiwa Machi 13 mwaka 2020 washtakiwa wote wakiwa katika gereza la Segerea lililopo wilaya Ilala jijini Dar es Salaam isivyo halali na kwa makusudi walikaidi amri iliyotolewa na askari B3648 SGT John ambaye aliwataka wahusika hao kuondoka eneo hilo la magereza na alikuwa akitimiza wajibu wake aliopewa. Katika shtaka la pili la kufanya mkusanyiko isiyo halali ambapo inadaiwa Machi 13 mwaka 2020 katika eneo la Segerea gerezani lililopo wilaya Ilala jijini Dar es Salaam, washtakiwa wote kwa pamoja walikusanyika katika eneo hilo la magereza isivyo halali, hali iliyopelekea kuleta hofu na kuhatarisha amani na utulivu kwenye eneo hilo. Katika shtaka la tatu la kuharibu mali inadaiwa Machi 13 mwaka 2020 eneo la Segerea lililopo wilaya ya Ilala, washtakiwa hao wote kwa pamoja walishirikiana kufanya uharibifu wa geti la Segerea ambalo ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia inadaiwa Machi hiyo hiyo 13 mwaka 2020 katika gereza la Segerea, mshtakiwa Mdee alitoa maneno ya kuudhi kwa askari magereza Sergeant Johnny, maneno ambayo yalipelekea uvunjifu wa amani. Washtakiwa hao wanaendelea kuwepo nje kwa dhamana hadi Mei 15 mwaka huu, ambapo mashahidi 22 wanategemewa kuja kutoa ushahidi wao. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.